Shamaliza na wanapeana mikono na kukabidhiana hati. Naam, asante sana Mheshimiwa Kofi. Data nzito.
Shughuli za uchimbaji na utafutaji wa mafuta na gesi asilia hapa nchini zilianza mwanzoni mwa miaka ya 50, na katika kipindi chote hicho data mbalimbali zimekusanywa katika maeneo ya baharini na nchi kavu. Data hizi zinahusisha mitetemo, data za mitetemo za 2D na kiasi cha kilomita za mraba 139,000.
Mapokezi haya leo ya data za utafutaji wa mafuta na gesi kwa upande wa Zanzibar kutoka kwa wenzetu Jamhuri ya Muungano yanafanyika huku kukiwa na dhamira ya dhati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo unaiongoza wewe Mheshimiwa Rais kuifanya kazi hii sasa kwa vitendo. Kwa muda mrefu tulikuwa na nadharia tu katika suala zima la utafutaji wa mafuta na gesi asilia, lakini sasa tumepata pa kuanzia. Tutakwenda kuifanya kazi hii kwa umakini mkubwa.
Kila dalili zipo zinazoonyesha kwamba tuna rasilimali ya kutosha kabisa. Kilichobaki ni kukamilisha hatua hii kutoka hapa tulipo kwenda hatua mbili mbele. Moja ni kwamba hizi data nyingi ziko katika 2D seismic, wanatakiwa wafanye hatua ya 3D na baadaye waanze drilling. Tukifika hapo, sina shaka kabisa kwamba uchumi wa Zanzibar utabadilika sana, kwa sababu mafuta na gesi kama tunavyoona sasa hivi duniani kote ni jambo kubwa sana, ni jambo kiuchumi. Mafuta na gesi ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atufanikishe ili tuweze kuyapata mafuta na gesi asilia ili tukuze uchumi wetu. Hapa Zanzibar tukiweza kufanikiwa kupata mafuta na gesi asilia, uchumi wetu utabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa bahati nzuri hii block ya Zanzibar Pemba tayari tumeshapata data za awali zinazotuonyesha kwamba kuna kiasi cha trilioni 3.8 TCF 3.8 za gesi asilia, jambo ambalo kwa uchumi wa Zanzibar ni jambo kubwa sana. Ushirikiano huu uliopo ni moja ya maeneo ya kuimarisha zaidi muungano wetu. Bahati nzuri Mheshimiwa Makamba yeye anasema aliwahi kuwa waziri wa muungano, na mimi niliwahi kuwa waziri wa muungano, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwahi kuwa waziri wa muungano. Kwa maana hiyo basi hakuna sababu kwa nini sasa hivi tusiamalize au zile changamoto zote za muungano zisimalizike, kwa sababu kwa kweli sote tumepitia katika eneo hilo la kuongoza Wizara ya Muungano. Kuwashukuru viongozi walioasisi jambo hili. Jambo hili limeanza muda kidogo. Kipekee ni mshukuru Dr. Ali Mohamed Shein na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Jambo hili walilizungumza kwa kina na wao ndio chanzo cha sisi leo kufika hapa. Walikubaliana kuondoa swala la mafuta na gesi kutoka kwenye shughuli za muungano ili kila mmoja alishughulikie kwa upande wake.